Mkono wa Mungu jinsi anavyowatumia watumishi wake na kadri alivyogawa vipaji watu wa Mungu. Kweli Mungu awabariki jinsi mnavyotumia vipaji vyenu kumtukuza yeye aliye juu. Tangia asubuhi tumejifunza somo zuri na ndugu yangu Genda Manyigwa alifundisha kuhusu habari za vipaji na akatuambia kwamba watu wengi Mungu amewabariki, lakini kutokana jinsi walivyobarikiwa, wengine wamebarikiwa uwezo wa kufundisha, yaani ana kipaji cha kuimba, kipaji cha kufundisha. Wengine wanavyo vipaji vya kuimba, wengine ni wazuri, wengine wabarikiwa na mali. Lakini yote haya Mungu ametupa ili tuweze kumtukuza. Lakini tatizo linatokea pale mtu anapoanza kufikiria kwamba kile kipaji alichonacho kimetokana na yeye. Yaani shetani huyu tunayemsema leo alikuwa katika, ukiacha uungu, yeye ndiye alikuwa anafuata. Na ndugu yangu Genda Manyigwa alisoma kwamba alikuwa anatembea katika miamba ya moto. Sasa hiki kiumbe cha ajabu baadaye akaingiliwa na kiburi kulingana na uzuri aliokuwa nao. Nikiwaangalia watu wa Iziwa kweli mnapendeza, Mungu awabariki sana. Lakini mkumbuke jambo moja kwamba uzuri mlionao haijatokana na ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Yupo mtu mmoja, Yesu Kristo, anayetufanya tupendeze. Bwana ni mwema. Yaani nikiangalia nchi ya Iziwa ilivyojaa milima, mimea ya kupendeza, anayepamba ni Yesu Kristo. Sasa sipo kuhubiri, nilikuwa nawakumbusha tu jinsi ninavyobarikiwa katika siku hii ya leo. Niwakaribishe katika somo zuri la afya ambapo tunaenda kuangalia ni jinsi gani tunaweza tukaboresha afya zetu. Lakini kabla tujaendelea, niwakumbushe tu jana tulijifunza somo zuri, kituo cha tabia. Yaani tukaona kwamba tabia za watu, yaani kusema kwamba huyu mtu ni mcheshi, huyu mtu ni mkali, ni mkimya, hivi vyote vinatoka katika kituo kimoja cha tabia. Kimsingi tabia ni kitu kisichoshikika, lakini kinatoka katika kiungo halisi cha mwili kinachoshikika, na hichi kiungo tuliona ni ubongo. Sasa ubongo tulisema kwamba jana ni kiungo ambacho mwili unatumia gharama kubwa sana kuilinda, na tukasema kwamba mfupa mgumu kuliko mifupa yote ndani ya mwili ni mfupa ambayo ni mfupa wa kwenye kichwa, tunaita ni fuvu, au kwa lugha ya waliosoma tunasema ni skull. Sasa niwapitishe tu kidogo, yaani ubongo wa mwanadamu imegawanyika katika pande kuu nne. Yaani kuna upande wa huku kisogoni tunaita ni occipital lobe, ambapo huku kazi inayofanyika hasa hasa ni kule tunasema ni visualization, yani kumtazama mtu na kutambua kwamba hii ni sura ya mtu fulani, yani kukuona wewe na kujua kwamba huyu ni tofauti na yule. Hii kazi inafanyika huku kwenye kisogo tunaita ni occipital lobe. Lakini tumebarikiwa sana na nyimbo, na mtu anao uwezo wa kutambua kwamba huu wimbo melodi yake imekaa vizuri, huyu anaimba kuliko mtu mwingine. Na kituo cha ubongo kinachotawala hizi kazi zote ni upande wa juu ya masikio, tunaita ni temporal lobe. Lakini juu ya temporal lobe kuna lobe nyingine tunaita ni parietal lobe, yani kwa juu hapa kwenye kichwa chako, kama unaniona ninaposhika temporal lobe, nimesema juu ya masikio kidogo, ambapo miziki yote na kutambua lugha, yani huyu mtu ameweka rhythm inayoeleweka, zote zinatawaliwa na hapa. Lakini katika temporal lobe nikishika hapa naweza nikagundua kwamba hii sehemu ni laini, hii sehemu ina ugumu ugumu, inatawaliwa huku juu. Lakini jana tumeangalia katika kituo cha tabia sehemu ambayo inasema kwamba huyu mtu ni mkali, ni mpole, ni mkarimu, watu wa Iziwa ni karimu. Kuna kipengele cha ubongo, yani juu ya paji la uso, lakini yani ni nyuma kidogo la paji la uso, lakini juu ya macho kidogo, yani tunasema ni frontal lobe. Ndipo utu wa binadamu inapokaa, na hapa ndipo tuliposema jana, yani ubinadamu wote ulipokaa. Na kipengele jana tumeona kwamba Katika ulimwengu wa neuroscience, yani katika sayansi ya mfumo wa ubongo, iliwahi kutokea mabadiliko makubwa mnamo mwaka 1848 ambapo mtu mmoja aliyekuwa foreman wa ujenzi wa reli anaitwa Phineas Gage aliwahi kupatwa na ajali kiasi kwamba upande wa mbele wa ubongo aliumia, na madaktari walivyokaa wakaona kwamba basi huyu mtu kwa sababu anao uwezo wa kutembea, lakini upande wa mbele wa ubongo umeharibika, hatuna cha kufanya. Kwa kipindi kile tuliona jana kwamba upasuaji wa upande wa mbele wa ubongo hakujawahi kufanyika kwa kipindi hicho, lakini sasa madaktari wakakaa wakaona kwamba kwa sababu imeharibika sana hichi kiungo, basi na tuitoe. Sasa walipoitoa tuliona mabadiliko kwa huyu jamaa ambaye anaitwa ni Phineas Gage. Kitu cha kwanza, alikuwa ni mtu alikosa utulivu, yaani alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na uvumilivu tena katika kazi. Alikuwa ni mtu wa kuruka kutoka kazi moja kwenda kazi nyingine. Sasa huyu mtu pia alishindwa kuhudumia familia yake na alikata mawasiliano. Yaani huyu mtu aliishia kuwa mtu ajabu, sio wa kuaminika tena. Sasa kilichofanya huyu mtu awe na mabadiliko haya yote ni kwa sababu frontal lobe, yani upande wa mbele wa ubongo uliumia. Sasa tukaendelea kuona kwamba katika ulimwengu huu tunamoishi tuna watu wa ajabu, sio kawaida. Yaani mtu ni mkorofi, wauaji, wabakaji. Sasa tukaona kwamba kilichoharibika katika ulimwengu huu sio kitu kingine, lakini ni upande wa mbele wa ubongo, ambapo tuliona kwamba sisi wenyewe tunaiharibu, na tuliona kwamba tunawezaje kuiharibu huu upande wa mbele wa ubongo ni kwa kufanya mambo kama yafuatavyo. Kitu cha kwanza, ulevi. Kwa kuwepo kwenye mitandao ya kijamii kutiri, yani mtu anaamka asubuhi mpaka jioni yeye yuko TikTok, YouTube, yani matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii. Kitu kingine ni matumizi ya bangi na sigara, kutozingatia kanuni za mlo, na jambo lingine ni matumizi mabaya ya madawa tunayopewa na wataalamu. Sasa tukaona ni kwamba ili mtu uweze kuwa na afya njema wa ubongo, basi ni vizuri ukaepukana na haya yote, lakini ukazingatia kanuni za afya ambazo nilizisema, uwe na lishe bora, hewa safi. Yaani ninaposema hewa safi ni hewa safi inayotokana na asili. Yaani miti hii inatoa hewa ambayo Mungu alituumba kwa jinsi ambayo ni ajabu sana. Yaani jinsi tunavyotegemeana ni jinsi ajabu sana. Yaani Mungu akaumba mto, akaumba na bahari na maziwa, lakini yote haya yanatoa maji yao kwenye ziwa ili yaweze kurudisha tena. Yaani ni kama mfumo wa circular. Lakini sio hivyo tu, hata sisi na mimea Mungu ametuumba hivi. Sisi tunatoa hewa ambayo wataalamu wanaita ni carbon dioxide au carbon oxide, lakini mimea inatumia hiyo hewa huku wanatutolea sisi oxygen, hewa safi ambayo sisi tunaitumia. Na hata mbolea tunaotoa sisi ndio wanatoa mimea, wanatumia mimea kwa ajili ya kutengeneza chakula ambacho sisi tunatumia. Ni jinsi gani Mungu ametuumba kwa jinsi ajabu, tunategemeana. Sio kutegemeana tu, lakini kuhakikisha kwamba kila mmoja wetu anakuwa na afya. Sasa ni vyema tukatunza mazingira, tukazingatia kanuni za afya katika ulaji wetu. Sasa katika mchana wa leo kuna somo zuri fupi ambapo tunaenda kujifunza jambo moja: nguvu ya msamaha katika uponyaji. Yaani nguvu ya msamaha katika uponyaji. Sasa mtu akisikiliza hichi kichwa cha habari anaweza kafikiri kwamba tunaenda kuhubiri. Si kweli. Tunapoenda kujifunza misingi ya mafundisho ya afya ambayo tunajifunza katika hivi viwanja vimetokana na maandiko matakatifu. Yaani mwanasayansi wa kwanza, daktari wa kwanza aliyewahi kufanya upasuaji akatoa mwanamke katika bavu ya mwanaume, yaani namuongelea Yesu Kristo. Alafu huyu daktari akaendeleza kutupa sisi karama wanadamu ambazo sisi pia tumerithi kutoka kwake. Sasa huyu ametupa maelekezo kwenye maandiko matakatifu, na sisi tunapofanya utafiti za kisayansi lazima tuende na kile alichokiandika Mungu. Sasa kwa siku hii ya leo Kwa watu ambao ndo wanatusikiliza kwa mara ya kwanza, mafundisho yamejengwa katika sayansi zenye ucha Mungu ndani yake pamoja na maandiko matakatifu bila ya kuaminika. Bwana Yesu asifiwe. Aha, sasa tunaposema neno msamaha, yani msamaha, yani inahusianaje na swala zima la uponyaji? Kabla tujaendelea, basi na tumuombe Mungu akatuongoze. Basi tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetuleta ili tuweze kujifunza miguuni pako. Basi tunamwalika Roho wako Mtakatifu akatuongoze sasa na mapenzi yako, maana tumeomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo. Sasa mtu anaweza akajiuliza, msamaha ni kitu gani? Msamaha ni nini? Sasa kwa maana ambayo mimi nimejifunza, ni msamaha ni jambo ambalo ni msukumo ule wa ndani wa mtu kuachilia, yani kukubali kuachilia maudhi ambayo aliudhiwa na kukubali kuendelea na maisha, japokuwa alifanyiwa mambo ya maudhi yaliyomfanya akahuzunika. Kule kuachilia, yani tunaposema kuachilia ina maana kuruhusu, na tunaposema kuachilia tunamaanisha nini? Yani ni kutengeneza upya na kuendeleza yale mahusiano yaliyokuwa yameharibika hapo awali na mtu aliyekukwaza. Huko ndiko tunasema kwamba mtu amefanya kitu kinaitwa ni msamaha. Sasa naomba niweke hili sawa. Msamaha sio kupuuzia makosa, yani sio kusema kwamba huyu hajanikosea, hapana. Lakini jambo lingine ni tuseme kwamba sio kupuuzia kosa kimsingi, au kusema kwamba sasa hujanikosea, au kupunguza ukali wa maneno kwamba sasa hujanikosea. Kosa liko pale pale, lakini msamaha inasimama pale pale, ni kwamba mtu anakubali kuachilia. Lakini msamaha pia sio kutoa udhuru kwa yule mkosaji, yani kwa sababu umekosea unatoa udhuru kwa sababu umenisamehe basi lile halii kosa tena. Hapana, kosa ni kosa, lakini msamaha pia ni nini? Ni msamaha, sio kupuzia wala sio kupunguza ule ukali wa maneno kwamba hujakosea, lakini sio kupuuzia kile kilichotokea, yani kwamba umeumizwa sasa unapuuzia kile kilichotokea. Hapana, sio hivyo. Lakini msamaha ni kule kuachilia, pamoja na kwamba kosa liko pale pale, lakini mtu unakubali kuachia na kusonga mbele na maisha na kurejesha yale mahusiano mliokuwa nayo hapo awali. Sasa katika dira ya kuaminika, Mungu anatuelekeza sisi wanadamu, na katika ombi ambalo sisi sote tunaloliombaga mara kwa mara tunasema kwamba sala ya Bwana Mungu, kuna kipengele tunasema kwamba utusamehe kama nasi tunavyosamehe wadeni wetu. Maana ya hili statement ni nini? Niwakumbushe tu jambo moja, watu wa Mungu, kila neno la Mungu lililoandikwa kwenye Biblia ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu anaposema usizini, sio kwa ajili ya faida yake. Mungu anasema hivi kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe na afya yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika hichi kipengele tunasema kwamba utusamee deni zetu kama nasi tunavyowasamee wadeni wetu. Maana yake ni nini? Kwamba ili uweze kuwa na afya wewe mwenyewe, ili wewe mwenyewe uweze kupata msamaha kutoka kwa Mungu wetu wa mbinguni, sharti na wewe uweze kuwasamehe wenzako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa msomaji, kuna kipengele naomba tulisome hapa juu ya msamaha Mungu anavyotuelekeza katika kile kitabu cha Mathayo 5:23 na ile 24.
Naam. Naam, maandiko matakatifu kutoka katika Dira Inayoaminika ni 5:23 inaanza kwa kusema, basi ukileta sadaka yako madhabahuni,
Naam. Naam. Basi ukileta sadaka yako kanisani, madhabahuni, naam,
na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako,
na ukikumbuka kwamba kuna ndugu yako mambo yenu hayajakaa sawa, ehe,
iache sadaka yako mbele ya madhabahuni uende zako.
Naam.
Anasema upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Naam. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuambia kwamba ili mtu wa Mungu uweze kukubalika katika ibada yako ya kutoa sadaka. Kimsingi sadaka sio kuleta chenchi tu kanisani. Sadaka inaanza na wewe mwenyewe kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unapokuja kanisani kwa ajili ya ibada yako iweze kupokelewa, na unakumbuka kwamba kuna ndugu yako mahala fulani mambo yenu hayajakaa sawa, basi ni vyema ukaenda mkatengeneza, ndipo ibada yako itapokelewa.
Amina.
Sasa hayo ni maneno ya Mungu, lakini tunaweza tukajiuliza kwamba tunasamehe mara ngapi? Ukisoma katika kitabu cha Mathayo hapo hapo 18:21 na 22, msomaji kama utakuwa umefika utatusaidia.
Mathayo 18:21.
Naam.
Maandiko matakatifu kutoka katika Biblia takatifu yanasema, Mathayo 18:21.
Naam. Naam.
Anasema, kisha Petro akamwendea
Petro mwanafunzi mmojawapo wa Yesu ambaye tunajua alikuwa na sifa ya ukiherehere, aliendea Yesu akasemaje?
akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosea mara ngapi nami nimsamehe?
Naam. Sasa huyu mtu akauliza kwamba ndugu yangu hanikosee mara ngapi ili niweze kumsamehe? Ehe.
Hata mara saba?
Je, ni mara saba?
22.
Naam.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara saba,
Yesu akasemaje? Yesu hajasema mara saba,
bali hata saba mara 70.
bali hata saba, sio saba mara 70 ukapata 490. Hapana. Anasema kwamba hata saba mara 70. Hiyo hesabu sijajua inakaje. Hata saba, maana sio saba. Saba na hata saba ni maneno mawili tofauti kabisa. Mimi sijasoma lugha, lakini ni imani yangu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Na kwa sababu Mungu hajasema mara saba 70, amesema hata saba mara ngapi? Ina maana hilo neno sio ukachukua saba ukajifanya mwanahesabati ukakuta hesabu kwamba sasa huyu mtu na hesabu moja mpaka kufika 490 basi inamshughulikia mimi mwenyewe. Sio hivyo kabisa. Mungu anasema hata saba mara 70, kimsingi haina idadi. Na kama una uwezo wa kuhesabu mtu amenikosea sijui mara saba, utakuwa na matatizo, kwa sababu Mungu wetu anatusii tuweze kusamehe. Aha, sasa ilikuwa ni maandiko matakatifu, ndiko lenye pumzi ya Mungu lisilojua kukosea. Sasa naomba turejee kwenye sasa afya na utaalamu ambayo kwa siku ya leo mbingu zimeona tuweze kujifunza kwayo, habari za msamaha na uponyaji. Yaani kila mtu anatamani kuwa na afya njema. Sasa niwakumbushe tu kwamba mtu ili aweze kusamehe lazima awe ni mtu mwenye utu, yaani mtu mwenye ubinadamu ndani yake, awe ni mtu mwenye huruma, lakini awe ni mtu wa wazi. Kimsingi hata Mungu anatamani tuwe wazi mbele zake. Yaani sema tu kila ambacho moyo wako unajua kabisa kwamba hivi ndivyo nilivyo, kwamba mimi ni mzinzi. Usije ukasema kwamba sasa Mungu, mimi ni mdhambi sana, nimetenda dhambi nyingi zisizohesabika. Zipi? Mungu anatamani sisi tuweze kuwa wazi. Sema tu Mungu, mimi ni muongo, ni mwizi. Mungu wetu ni Mungu wa rehema na Mungu wetu atakusamehe. Sasa katika swala zima la afya, kwa nini nasema kwamba msamaha na uponyaji kuna mahusiano makubwa? Bado tutatembea katika dira ya kuaminika. Naomba msomaji tuende kwenye kitabu cha Marko 2 na ule mstari wa kwanza na kuendelea.
Marko 2.
Naam.
Maandiko matakatifu kutoka katika Biblia takatifu yanasema, akaingia Kapernaumu tena
Naam. Yesu mwenyewe akaingia Kapernaumu
baada ya siku kadha wa kadha,
baada ya siku kadha wa kadha,
ikasikika ya kwamba yumo nyumbani.
akasikika kwamba yumo nyumbani kwa nani? Endelea.
Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Naam. Naam.
Akawa akisema nao neno lake.
Naam.
Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne.
Naam. Naam.
Fungu la 4.
Ndio.
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakiisha kuivunja wakaitelemsha godoro alilolilalia yule mwenye kupooza.
Ndio. Ndio. Naam, endelea.
Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako.
Ndio. Ndio. Naam. Ndio.
Fungu la 6 anaendelea kwa kusema, Hiyo ni Marko 2.
Ndiyo. Ndiyo.
Na baadhi ya waandishi waliokuwako huko wameketi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona kwamba huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kupooza. Sasa watu wenye huruma ndani yao wakaona kwamba kwa sababu tunaye mwenye uzima katika ulimwengu huu, basi ni vyema tukampelekee huyu mtu. Na hawa watu walipofika wakakuta mikutano ni mikubwa kiasi kwamba hawawezi kumwona Yesu. Sasa walichokifanya ni nini? Wakatoboa dari juu, wakamshusha na godoro lake. Sasa walipomshusha huyu mtu, Yesu hakufanya miujiza ya aina yoyote. Alifanya jambo moja, akasema umesamehewa dhambi zako. Na kilichotokea ni nini? Huyu mtu wa kupooza alipona ugonjwa wake. Sasa tunajiuliza, je, kumbe neno umesamehewa ni uponyaji? Ni kweli. Tunapata kichwa cha somo letu linalosema uponyaji na msamaha. Sasa tunashuhudia kwamba huyu mtu kumbe tatizo lake lilikuwa ni dhambi yake, ndiyo ilikumpelekea ni nini? Ugonjwa wa kupooza. Sasa alipopata msamaha na huyu mtu akapata afya. Sasa niwaambieni jambo moja. Tunapoongelea msamaha katika ulimwengu huu, tunayo mambo mengi yanayotukwaza kuliko mambo yanayotupa furaha. Na kimsingi, yani muda ambao tunakuwa na furaha ni mchache sana, hata izidi dakika 25. Yani ukiuchunguza kiundani zaidi, mambo mengi yanatukwaza, yanatutia hasira. Na kimsingi siku ya leo nataka tu niwakumbushe watu wa Mungu, ili uweze kupona magonjwa baadhi katika ulimwengu huu, lazima uwe ni mtu wa kutoa msamaha. Sasa nataka nijikite sana katika habari za afya. Tumesoma sana habari za maandiko matakatifu na tumeshuhudia msamaha imetoweka, mtu Yesu ametoa msamaha na mtu amepona. Sasa katika sayansi ya afya, daktari mmoja aliwahi kusema magonjwa mengi yalipo kwenye miili yetu yanatokana na mawazo yetu yaliyo mabaya. Yaani sisi wenyewe kwenye akili zetu tunao uwezo wa kujenga magonjwa na haya magonjwa yakadhihirika kwenye mwili wetu. Na sasa namna kuyaponya ni mpaka uende kwenye kiini cha tatizo, yani kwenye akili ya mtu, ukamtibu kwenye akili yake na atapona. Kimsingi afya yake itaweza ikarudi. Na kilichotokea kwa huyu jamaa kimsingi sio jambo la ajabu, ilikuwa ni tatizo la dhambi yake, kimsingi ilikuwepo rohoni au akilini mwake. Sasa wanasayansi wanasemaje? Yani mtu unapokwazika, kimsingi kila mtu anapokwazika, mtu anapokukwaza, mtu anapata hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi ambao hawakwazika wapate hasira pale wanapokwazika? Watu waziwa wanapata hasira wote, na mimi waga napata hasira. Sasa tujiulize, mtu anapokwazika, yani kinachotokea kwenye mwili ni nini? Yani unapopata hasira kinatokea mwilini kinatokea ni nini? Yani sasa hapa tunarudi tu kitaalamu. Kitu cha kwanza, mtu anapopata hasira, mapigo ya moyo waga yanabadilika. Na jambo la pili, hata misuli, hasa hasa misuli za kwenye macho waga yanabadilika. Na ukimwangalia huyu mtu akikwazika na akipata hasira, macho yanatoka nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa haya ni mabadiliko ambayo kila mtu anaweza akashuhudia. Sasa mabadiliko haya yanapotokea, kinatokea ni nini? Sasa mtu anapokasirika, kinachotokea kwenye miili yetu, wataalamu wanasema, na mimi nakubaliana na haya, ni kwamba mtu anapopata hasira kuna homoni mbili, yani kuna kemikali mbili, tunasema ni vichochezi kwa Kiswahili, yani zinazalishwa pale mtu anapopata hasira, na hizi homoni mbili zinaitwa ni adrenaline pamoja na cortisol. Sasa adrenaline inapozalishwa kwenye mwili, yani inaenda kupelekea sukari kuzalishwa kwa wingi ndani ya mwili. Haya yote ni kwa ajili ya kuandaa mwili aidha kwa ajili ya kupambana au kwa ajili ya kukimbia. Sasa kinachotokea ni nini? Ukiangalia mwili wetu, yani mtu anapokasirika au anapopata hasira, hata kongosho tunasema ni pancreas ina increase, yani nataka niongee Kiswahili tu, yani inaongeza kiwango cha kuzalisha kitu tunachokiita ni insulin kwa ajili ya Kubadilisha hiyo sukari katika mfumo wa nguvu ambayo inaweza ikatumika na mwili aidha kwa ajili ya kupambana au kwa ajili ya kuandaa mwili kwa ajili ya tukio lolote lile. Sasa kinachotokea ni nini? Mtu anapokuwa na hasira baada ya muda mrefu, kinachotokea ni kwamba hizi homoni kimsingi Mungu aliziweka kwa nia njema ndani ya miili yetu, na sio kwamba zilikuwa zinatakiwa zizalishwe mara kwa mara. Zilikuwa tunasema ni emergency hormones, yani zizalishwe kwa ajili ya tahadhari tu. Sasa zinapozalishwa mara kwa mara kwenye miili yetu, ina maana kiwango cha sukari kwenye mwili inaongezeka na nguvu inazalishwa kwa wingi ndani ya mwili yetu, pamoja na kwamba mwili unajiandaa kwa ajili ya pambano au kwa ajili ya kukimbia, unakuta kwamba hakuna kinachotokea. Kimsingi hizi sukari na hizi nguvu zinazozalishwa zinakuwepo kwenye misuli, lakini hazina sehemu za kwenda. Sasa mwisho wa siku zinapelekea kuchakaa kwa misuli, na sio kwa misuli tu, hata kuchakaa katika misuli za ubongo, yani seli za ubongo zinachakaa. Sasa kinachotokea ni nini? Cortisol ambayo inaitwa ni cortisol ina tabia moja, inapelekea kusinyaa kwa seli za ubongo, yani tunaita ni cell atrophy kwa lugha za waliosoma huku. Yani cell inaanza kupungua size yake. Sasa inapopungua size yake, kinatokea ni nini? Kinatokea ni mtu anaanza kuwa na dalili za kuwa msahaulifu, mambo mengine ya msingi ambayo anatakiwa afanye anakosa. Sasa haya yote yanatokana na mtu kupata hasira na asiweze kusamehe. Na wanasayansi tunakubaliana kwamba mtu anaposamehe, yaani mtu anapokubali kuachilia kile kilichokuwa kinamkwaza, anajiweka huru dhidi ya hizi homoni mbili zinazozalishwa kwenye mwili ambazo tunaita ni emergency hormone, ambazo ni homoni za tahadhari, sio za kuzalishwa mara kwa mara. Na mtu anapoachilia, mwili unarudi kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tuangalie, yaani mtu unapopata hasira ni madhara yapi yanakukuta? Yaani katika jamii tu ya kawaida, ukiachana na hizo sayansi nilizozisema, yaani tumeshasema sukari inaongezeka kwenye mwili, insulin zinazalishwa kwa wingi, na kimsingi seli za mwili, seli misuli zinachakaa na seli za ubongo zinapunguza saizi zake, yaani tunasema ni atrophy of the cell. Mwili unasinyaa, kimsingi mabadiliko mengi. Sasa wewe weka tu kwenye akili yako, sukari inapoongezeka kwa wingi kwenye damu kinatokea ni nini? Ni kawaida tu kwamba unajiweka katika ile hali ya hatari ya kuwa na sukari nyingi kwenye mwili. Mwisho wa siku unaanza kuugua magonjwa yasiyo na misingi kama kisukari. Sasa haya magonjwa unaweza ukayapunguza au ukajitoa kwenye riski ya kupata haya magonjwa kwa kutoa msamaha. Niwakumbushe tu jambo moja, kila andiko lenye pumzi la Mungu linafaa kwa ajili ya mafundisho, lakini kila andiko la pumzi ya Mungu ni afya. Bwana Yesu asifiwe. Popote pale unapoenda kinyume na kila aina ya andiko, sio tu unapunguza mahusiano wako na Mungu, lakini unaathiri hata afya yako. Sasa kinachotokea ni nini? Mtu anapopata hasira, kitu cha kwanza unaponikasirikia mimi, yani mimi nimekukwaza, sasa uweze ukaniamini tena, si ndio hivyo? Sasa unapokosa kuniamini, hata nitakapokuwa natamka nasema maneno ya kutupeleka mbinguni, maneno ya kutusaidia kwenye afya zetu, uweze ukaniamini tena, na haya maneno uweze ukayatilia maanani. Yaani hiyo ni kijamii tu kawaida. Sasa kinachokuwa ni nini? Anayepata hasira ni wewe uliokasirika au mimi uliyenikasirikia? Hebu tuseme sasa na sisi, nani anapata hasara?
Aliyekasirika.
Aliyekasirika ndiye anayepata hasara, kwa sababu yeye, kuna wataalamu wengine ambao sio wa afya, lakini ni maneno tu ya mtaani, waliwahi kusema kwamba mtu unapomweka kwenye moyo wako, unapomuonea kwamba huyu mtu amenikwaza sasa na sasa hutaki kumsamehe, ni sawasawa na umeweka mpangaji kwenye moyo wako na halipi kodi. Sasa huyu mtu anakuwa ni mtu ambaye ni mzigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hebu tujitahidi kuepusha wale watu ambao tumewaweka ni wapangaji kwenye moyo wetu, lakini sio walipa kodi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tujifunze kuachilia. Bwana ni mwema Aha, sasa kinachotokea ni nini?
wakati wote.
Kutoaminika. Lakini kitu kingine, mtu unapata kukereka, yaani mtu unapatwa na kero. Lakini jambo lingine, Mtu anaanza kuwa tu mchokozi, mtu mwenye wivu, mtu ambaye anahisi tu wasiwasi. Hizo ni madhara zinazotokana na mtu kupata hasira. Lakini sasa niwapeleke katika kipengele cha mwisho kabisa. Ni magonjwa yapi ambayo yanatokana na mtu kuwa na hasira baada ya muda mrefu? Nimeshatangulia kusema ni kwamba mtu unapopata hasira, sukari inazalishwa kwa wingi. Sasa mtu unajiweka kwenye hali ya hatari ya kuja kupata magonjwa ya kisukari, kitaalamu tunaita ni diabetes mellitus type 2, yani aina ya pili ya kisukari. Lakini jambo lingine, unajiweka hali hatari kupata magonjwa ya moyo. Sasa hii inatokeaje? Tunakumbuka kwamba moyo ndio inaosukuma nini? Inaosukuma damu na inaosukuma sukari, nutrients zote, yani madini yote yanayohitajika ndani ya mwili yanasukumwa. Sasa mapigo ya moyo yanapobadilika kwa sababu umepata hasira na umekasirika, mapigo yanaanza kwenda kasi. Sasa yanapoenda kasi, yakienda hivi baada ya muda mrefu, mwisho wa siku unaweza ukashangaa mwili, moyo wako unapata matatizo, na mwisho wa siku unaangukia kuja kupata magonjwa ya moyo na unaathirika kwa staili hiyo. Na sasa nikwambie ndugu yangu, bora ukaumia miguu ukavunjika, sio kuharibika moyo. Maana ukitoka kwenye ubongo, kiungo kinachofuata ni nini? Ni moyo. Na ubongo unategemea moyo. Yaani moyo unaposhindwa kufanya kazi, ubongo hauwezi kufanya kazi, kwa sababu ubongo unategemea vitu vyote kupata kutoka pale moyo unaposukuma damu, inapeleka mahitaji yote kwenye ubongo. Sasa moyo unapofeli, viungo vingine vinafeli tu automatic, yaani vinakwama. Lakini jambo lingine, mtu unajiweka kwenye hali hatari ya kuja kupata magonjwa ya saratani, tunasema kwamba ni carcinoma au tunasema ni kansa. Sasa hii inatokea pale ambapo mabadiliko ya seli yanatokea. Alafu tunajua kwamba seli, yani kansa, mara nyingi waga ni seli tu zile za mwili zinapozaliana kupita kiasi, au seli za mwili ambazo ni kwa ajili ya kunusa zinahama zinaenda kujiambatanisha na zile seli za kuona. Mtu anapatwa na kitu ambacho kinaitwa ni kansa. Sasa tufanyeje watu wa Mungu? Hebu tujifunze kuachilia mambo katika ulimwengu huu uliojaa mambo mengi ya kutuudhi. Na tunapojifunza kufanya hivi, Mungu atatusaidia na tutajiepusha na magonjwa mengi ambayo yanatokana na hasira na kutosamehe. Sasa Mungu anapotuambia kwamba tuweze kusamehe, hatuambii kwa sababu anataka faida, lakini kwa ajili ya faida yetu, na sayansi inakubaliana na hii, na sisi ambao tumebahatika kusoma haya mambo, ni kweli kwamba Mungu anaposema anamaanisha na anatamani sisi watoto wake tuweze kuwa na afya njema. Basi Mungu wetu na awabariki, awalinde na kuwatunza katika miaka yenu yote mnapoishi katika ulimwengu huu.
Amen.
Awaangazie nuru ya utukufu wake hata ajapo mara ya pili. Basi na tuombe. Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa somo zuri. Sasa watoto wako wanapochukua hatua kuachilia mambo ndani ya mioyo yao, peke yao hawawezi neno lolote. Sasa tunakusihi Baba mbinguni ukawaongoze na kuwasaidia kwa Roho yako Mtakatifu ili waweze kuachilia haya mambo yote na jina lako lipate kutukuzwa. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo, amina.